Karibu kwenye podcast ya siku ya leo ya Itigi TV, na leo ni siku muhimu sana kwa imani ya dini Katoliki. Wengi tunafahamu kwamba leo ni siku ya Jumatano ya Majivu, lakini pia ni mfungo wa Kwaresima ambapo unaanza duniani kote. Waumini wa dini Katoliki wanaenda kuadhimisha siku ya Kwaresima, lakini pia ndiyo siku ya mfungo inakuwa imeanza kwa siku zote 40. Sasa kama ni siku ya Kwaresima leo, na watu wengi wanaweza kawa hawafahamu, wengine wanafahamu, lakini leo hapa studio nitakuwa na watu ambao wataweza kutuambia. Nipo hapa na Grace Kabogo pamoja na kwenye simu ninaweza kuongea na Askofu Kilaini. Hawa wataweza kutuambia namna ambavyo Kwaresima ilivyo. Sasa tukianza na Askofu Kilaini, anaweza kutuambia ni nini maana hasa ya Kwaresima?
Ni wakati wa siku 40 ambapo Wakristo hasa Wakatoliki wanajifunga, wanajitayarisha ili waje wamalizie na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu siku ya Ijumaa Kuu na kuweza kuadhimisha siku ya ufufuko.
Ndio.
Wameshaongoka, wameshatubu, wameshajiweka sawa, ili na wenyewe wajini kwamba wamefufuka pamoja na Bwana. Lakini kufufuka pamoja na Bwana lazima kwanza ufe pamoja naye, na siku 40 hizi ndizo siku za kufa pamoja na Bwana ili uje ufufuke naye siku ya Pasaka.
Sasa aha, kwa hiyo maana yake uwe umejitakasa kabisa, yani uko vizuri, na ili uweze uwe kabla ya Pasaka uwe uko vizuri, si ndio?
Uwe umetakata, uwe umesali sana, uwe umetubu dhambi zako, uwe umeahidi kutozifanya tena, uwe umefanya matendo mema ya kuwasaidia watu na kutenda mambo mema kwa ajili ya wengine.
Okay, sasa hapa studio ni naye Grace. Sasa Grace, hivi kuna nguzo tatu ambazo huwa tunazisikia. Unaweza kutusaidia ni zipi nguzo hizi?
Nguzo kuu tatu za Kwaresma ni sala, kufunga na kutoa sadaka.
Sasa.
Nianze labda kwa sala, halafu baadaye Askofu Methodius Kilaini ataendelea na nyingine.
Ndio.
Sala tunapozungumzia ni ule mwendo wa wewe kusali, kuongeza tafakari, kujitakasa, kusoma Biblia, kwa sababu unakuta kawaida mtu anasali labda mara moja kwa siku saumu, lakini unajiambia kipindi cha Kwaresma sasa mimi nitakuwa nasali labda mara 5 kwa siku. Ama pengine labda ni mtu ambaye ni mvivu sana kusali, kwa wale wa Kristo wa Katoliki kusali rosari na zodoa zodoa hapa na pale, lakini anasema mimi kipindi cha Kwaresma nitakuwa nasali. Pia ni kutafakari na kusoma neno la Mungu. Tukija kwenye kufunga, kufunga ni kule kujinyima, kujinyima kwa chakula, kujinyima kufanya matendo ambayo si sahihi yasompendeza Mungu, kujinyima kile kitu ambacho unakipenda.
Sasa
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaamua, kama mimi napenda labda sana
samaki.
kula samaki kwa mfano, najiambia sasa kipindi cha Kwaresma sili samaki.
Yeah.
Na unakuta kuna wengine katika ile funga yao wanajikana nafsi zao, wanajitesa, wanajinyima. Mwingine anasema mimi badala ya kulalia godoro kwenye kitanda, wako watu wanafanya hivyo.
Yeah.
Unaweza ukafanya vyote ama unaweza ukachagua viwili katika hivyo, na hii ni kutokana tu na ule uwezo wa mtu mwenyewe.
Yeah.
Kama kweli una afya njema, basi wewe utafanya mambo yote hayo, lakini kama ukiona kidogo afya yako si njema, unaona kwamba huwezi ama hupaswi kitaalamu kutokana na madaktari, wewe ni mgonjwa, hupaswi kufunga chakula, basi sasa unakuwa unafunga mambo mengine hayo. Kusali ama na kulala katika vitanda ambavyo si kawaida tumezoea kulala, ama kuacha kile kitu ambacho unapenda kukifanya.
Askofu Kilaini, leo ni siku ya kupakwa majivu. Hii inasimamia kwa nini, inasimama kwa nini yani? Au ni nini? Inaashiria kitu gani?
Unapopakwa majivu, kwanza ni sehemu ya kujinyenyekeza. Hata zamani katika Biblia watu walipokuwa wanakuja kutufanya toba, walikuwa wanajipaka majivu na kuvaa magunia. Hivyo sasa kujipaka majivu ni hasa ishara kwamba wewe kwa kweli unajinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu na unatubu dhambi zako, unajitambua kama mdhambi, unatubu kwa Mwenyezi Mungu na umwahidi kwamba hautafanya kazi tena, na kama malipizi unatubu, unajipaka majivu.
Sasa
Hiyo ndio inakumbana na vile vitu alivyosema Grace Kabogo.
Askofu Kilaini, waumini wamekuelewa sana na majivu ni kujinyenyekeza mavumbini zaidi.
Unasali zaidi njia ya msalaba. Kwa kawaida Wakristo tu au Jumatano au Ijumaa wanakwenda kwa njia ya msalaba katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa mfano katika nchi zote za Mesia na Afrika mnakutana pamoja, mnasali. Hiyo ni jambo muhimu sana.
Okay, kuna jambo lingine labda zaidi ambalo huwa linafanyika kipindi hiki?
Jambo la pili linalolifanya kama alivyolisema ni ile la kufunga.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunafunga kama amri. Maanake mara moja unakula vizuri, mara ya pili hauli au unakula kidogo kama una shida ya tumbo. Lakini siku hizi wanasema kwamba kula au kutokula ni juu yako. Kila siku ya leo ya majivu lazima tufunge. Leo mimi hapa nimefunga, unajua? Ni sharti kwamba leo mchana nisile, ni sharti.
Hapana. Sasa.
Leo tunafunga, labda kama umezidi miaka 60 au una shida fulani.
Sasa.
Lakini kufunga kwenyewe kama alivyosema ni kujikatalia, rarueni mioyo yenu. Maanake acheni dhambi, alafu acheni mambo ya kuonyesha kwamba umefunga, mambo ya sherehe, mambo ya starehe hakuna. Klabu anakwenda baa au anakwenda wapi wakati wa Kwaresima inakuwa inatia aibu, hakuna.
Ndio.
Kumbuka binadamu, umetoka mavumbini, utarudini mavumbini.
Okay. Sasa Grace, na unaweza kutuambia kwamba ule unga sasa, yani yale majivu ambao huwa unapakwa, ule nao huwa unatokana na nini hasa?
Saumu, majivu huwa yanatoka kwenye matawi ambayo yalitumika katika Jumapili ya matawi ya mwaka uliotangulia. Kwa hiyo mara nyingi yale majivu matawi yanachomwa na yale majivu yake yanakuwa yanabarikiwa na hatimaye kuwa visakramenti ambavyo vinaashiria kwamba sasa tunavyopakwa majivu kama alivyosema Askofu Kilaini, inaashiria toba na majuto, kuonyesha kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, na kutuambia kwamba kutukumbusha wanadamu sisi hapa duniani tunapita tu.
Okay.
Safari yetu ya mwisho ni kukutana na Mwenyezi Mungu katika ufalme wake wa mbinguni.
Aha, asante Grace. Tukirudi kwa Askofu Kilaini, ni ibada inasisitiza ujumbe wa kutembea kwa matumaini. Ni vipi kwa watu ambao wamekata tamaa na wana matatizo mengi ambao yanawasibu?
Ujumbe huu ni muhimu sana, kama ujumbe wa mwaka mtakatifu. Tutembee, tuhiji kwa matumaini, tufanye mahujaji kwa matumaini, kwa sababu katika maisha haya kuna kwenda kupanda na kushuka. Kuna walio katika vita, kuna walio wagonjwa, hata magonjwa magumu kama kansa, kama magonjwa ambayo hayatibiki, lakini wajue kwamba Mungu yupo pamoja nao, watembee kwa matumaini.
Ndio. Sasa.
Hata kama inabidi maisha yote unaugua, lakini jua kwamba Mungu yupo na utashinda. Katika Kristo alishinda kwa kufufuka, na sisi tutashinda.
Yeah.
Na hiyo ni ujumbe mkubwa sana na mzito kwa kila Mkristo, kwa kila Mkristo anayemwamini Kristo, anaamini katika ufufuko.
Asante sana Askofu Kilaini, Bwana awe nawe. Tulikuwa na Grace Kabogo, asante sana hapa studio na asante kwa kufuatilia Itigi TV. Mimi ni Evidence Ndayanse.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.